Habari, ni siku nyingine tena, nazidi kukaribisha katika YouTube channel hii. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Mbali na mitandao ya kijamii, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi naomba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika YouTube channel hii. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi naomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel yangu. Kitu cha kwanza ni subscribe YouTube channel yangu, gusa sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kujipatia baadhi ya video ambazo tunaendelea kufundisha au mafunzo ambayo tunaendelea kufundisha katika YouTube channel hii. Kama kichwa chetu cha habari kinavyosema, kuchonga uso kwa kutumia foundation. Kuchonga uso kwa kutumia foundation, nitarudia tena, kuchonga uso kwa kutumia foundation, nikiwa na maana kwamba tutakwenda kuchonga uso wetu kwa kutumia foundation, kwa sababu tumekuwa tukichonga uso kwa kutumia vitu mbalimbali, nikizungumzia concealer, lakini pia nikizungumzia highlighter na vitu mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo nitakwenda kuchonga uso wangu kwa kutumia foundation. Lakini pia kama unapenda video zangu, make sure una like, una share na una comment. Endelea kwa nami, endelea kujifunza vitu vingi kupitia YouTube channel hii hapa. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji kujifunza live class ni 50,000 tu kwa wiki tatu kupitia 0657292650. Nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman. Twende moja kwa moja katika pointi ya leo. Pointi ya leo ikiwa ni kwamba kuchonga uso kwa kutumia foundation. Yes, kuchonga uso kwa kutumia foundation. Kama unavyoona uso wangu, usoni mwangu sijapaka kitu chochote kile zaidi ya kuchora wanja na kuchora kushape jicho langu. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza nitakwenda kuanza nacho, nitakwenda kuanza na primer. Primer yangu ni hii hapa ambayo nitapaka usoni. Nitapaka kidogo tu, sitapaka nyingi. Nitaipaka primer yangu usoni, alafu nitaiacha itulie baada ya dakika 2-3. Kwa nitaacha ijiweke sawa primer yangu. Naiacha ikae vizuri kwa sababu primer nilotumia ni lotion tofauti na primer nyingine ambazo natumiaga katika video nyingine za tofauti. Kwa nitaiacha kidogo. Yes. Yeah, hapa itakuwa ipo sawa. Kwa hiyo baada ya primer nitakwenda kupaka foundation yangu. Na leo nitakwenda kutumia this one, Fit Me foundation. Kwa nitapaka foundation yangu usoni. Nitapaka kutumia brush. Kwa nitaendelea kusambaza foundation yangu vizuri. Sintotumia muda mrefu sana wala muda mfupi sana. Nasambaza foundation yako vizuri kabisa ili mwisho siku upate muonekano ambao unauhitaji.
Yes, kwa hiyo baada ya ku-apply foundation yangu usoni, kama unavyoona kila mahali nimepaka foundation. Na unapopaka foundation hakikisha unapaka foundation inayoendana na wewe. Kwa mfano mimi ukiangalia mikono yangu au upande wa shingoni ni sawa na uso wangu. Yes, usipake makeup foundation ambayo itakufanya utakuwa light sana. Kwa hiyo kitakachofuata nitakwenda kuchukua sponge zangu kama mada yetu ya leo inavyosema kwamba kuchonga uso kwa kutumia foundation. Nitachukua sponge yangu hii hapa. Kwa ni jinsi gani nachonga uso wangu? Nitachukua foundation, nitachukua sponge, nitachukua na banana powder. Yes. Kwa banana powder yangu nitaimimina kidogo, nimeweka hapa. Kwa nitapaka sehemu za mashavuni, nitapaka na chini huku. Kama unavyoona uso wangu ulivyokaa. Kwa hiyo poda yangu nimepaka, banana poda yangu nimepaka kwenye mashavu, kwenye mshipi wa pua, juu ya mdomo, chini ya kidevu na pembeni kabisa, nikiwa na nia ya kushape uso wangu, lakini pia kwa lugha rahisi tunasema ku highlight. Kwa hiyo nime highlight sura yangu. Kwa hiyo nitakaa kidogo kama dakika 2 tena, alafu nitakwenda kusambaza poda yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nitachukua brush yangu, nitakwenda kusambaza poda yangu hii ambayo nimeipaka. Kwa hiyo ni kusambaza poda yangu. Baada hapo nitakwenda kupaka poda yangu ya mwisho ambayo ni MAC powder. Nitaipaka uso mzima. Kama ni mweupe paka poda nyeupe, kama ni mweusi the same, tumia poda nyeusi. Kwa baada hapo nitapulizia finishing spray yangu. Wakati nasubiria finishing spray yangu ijiseti vizuri, nitatulia tena baada kama dakika moja hivi ili finishing spray yangu iweze kukaa vizuri. Kwa baada hapo nitapaka highlighter upande wa mashavuni, utasmile kidogo. Yeah. Na juu ya mdomo. Yeah. Baada hapo nitapulizia tena finishing spray yangu usoni. Kwa hiyo kitakachofuata Nitakwenda kupaka lipstick yangu. Lipstick yangu imeandikwa Romantic May Matte Lipstick, ni nyekundu. Yes. By the way, ni lipstick nzuri. Nitakwenda kuipaka mdomoni mwangu. Alinipatia my best friend. Yes. Aliniletea rafiki yangu, mwanafunzi wangu, na naipenda lipstick hii. Kwa hiyo nitaipaka mdomoni mwangu. Thank you, Hannah, for this lipstick. Thank you, my dear. I really appreciate this one is amazing. I really like this. Kwa hiyo nitachanganya na rangi nyingine nyekundu. Yeah. Na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho, lakini nitasubiri kama dakika 2-3 ili makeup yangu ijifix vizuri. Nitapulizia tena makeup fixing. Yes, ili makeup yangu iweze kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri dakika 2-3 tuone inakuwa aje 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 aje. Wow, this is nice. Kwa hiyo nimetumia foundation, nikatumia na banana powder kwa ajili ya kuhighlight sehemu za mashavu yangu. Kama unavyoona kuna utofauti na mtu ambaye amepaka tu foundation akapaka powder. Kwa hiyo unaweza ukatumia foundation yako kwa ajili ya kuichonga.